KMC hapo.
Kocha Morin. Unajua tuwe wa kweli. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kumkataa Pedro. Na mimi niliamini kwamba Pedro kuna siku ataondoka ndani ya Yanga. Na ndio maana kuna siku nikatoa kauli ya kishujaa, Pedro asipoondoka mimi nahama timu. Kwa sababu ni mwalimu ambaye alikosa viwango, alikosa vigezo. Nenda kaangalia Yanga jana ilivyocheza. Alafu nenda kaiangalia Yanga ya Pedro inavyocheza. Wachezaji wameonyesha utimamu, wachezaji wameonyesha hali, wachezaji wameonyesha ubora. Kamwangalia jana ya Okwasi, what performance ameonyesha. Kila mtu alikuwa anamlalamikia Pedro kwa sababu ni mwalimu ambaye mbinu zake ni dhaifu. Ni mwalimu ambaye alipewa Yanga hata Ashanti United kwa istahili kumpa uajiri. Kwa mimi nimpongeze Morin, ameturudisha kwenye furaha, ameturudisha kwenye sehemu ambayo sisi kama mashabiki tulikuwa tunahitaji, tulikuwa tunaipenda. Lakini muombe Mungu Morin apambane, aonyeshe ubora wake. Usajili ni kamari, tunaweza tukampa ama tunaweza tukabaki pale pale kwenye msaidizi, lakini kwa kiwango alichokionyesha jana ni dhahiri kwamba tunaweza tukawa naye kwa muda mrefu. Sababu Morin jana nikimwangalia hakuwa tofauti kabisa na Michael Carrick jana. Kila nikimwangalia hakuwa tofauti kabisa na Michael Carrick. Kila mtu alidharau, kila mtu alibeza baada ya Michael Carrick kupewa timu ya Manchester United. Hata Morin baada ya kupewa Yanga kuna watu wakasema huyu kocha aliwahi kufeli Azam, aliwahi kufeli KMC. Lakini nenda kaangalia ubora alioonyesha jana. Brother, kama tukiendelea hivi wala tuna haja kumwombea Simba apoteze mechi zake. Ubingwa ni mweupe.
Hata akipoteza.
Hata akipoteza. Yaani kuna mechi zile ambazo kwa pressure Simba anaotupa kuna haja kumwombea Simba apoteze angalau alama moja, si ipo? Lakini kwa namna Yanga ilivyocheza chini ya Morin, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kusema hata hakuna haja kumwombea Simba apoteze mechi zake. Nafasi ya ubingwa ni nyeupe brother.
Inakuwa kila mtu ashinde mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Chini ya Morin ubingwa mweupe.
Ni mweupe.
Hata Simba akishinda zote.
Ashinde. Chama aliwahi kuwapeleka Simba hatua kubwa za CAF Champions League, lakini vinginevyo itakuwa ni kutwanga maji tu kwenye kinu. Chama tabaki kwa Chama, wengine watabaki kwa wengine.
Wako wengine wanataka kumfananisha Chama pamoja na Pacome Zouzoua, wanaingia mbali saizi, wanamfananisha Chama na Allan Okello.
Jana nimeangalia El Clasico, nimefuatilia ni mchezaji gani ambaye amewahi kuchukua tuzo mara tatu mfululizo, jibu hakuna. Jana ni juzi tena nikaangalia ligi kuu ya Uingereza, ni mchezaji gani jana, yes jana, ni mchezaji gani ambaye amechukua tuzo mara tatu mfululizo? Nikamwangalia Declan Rice, Grealish, Bruno Fernandes, hakuna. Lakini nikaja Tanzania nikamwangalia Clatous Chota Chama, nikamwangalia Faisal, nikamwangalia Allan Okello, jibu likabaki ni Clatous Chota Chama peke yake. Kwa hiyo ukimzungumzia Chama unahitajika kuwa na heshima kubwa kwenye mpira wa miguu.
Wewe kwamba
Chama
ukimzungumzia Chama unahitajika heshima kubwa sana ya mpira wa miguu. Na tuzo ya tatu mfululizo
duniani Chama peke yake.
Yes.
Kwenye ligi kuu.
Nimefanya tafiti. Yaani mchezaji ambaye ameonekana kila mechi mara tatu mfululizo. Yes. Ni Chama. Kwa hiyo na ubora wa Chama umeshazungumzwa na watu wengi. Juzi nimemsikia msemaji mmoja anasema Chama ni world class. Maana yake anaungana na mimi kwamba dunia nzima kwenye ile tafiti ambayo nimeifanya hakuna mchezaji ambaye amefanya balaa kama Clatous Chota Chama.
Hapo hapo anasema kama usimfananishe na Okello, lakini
huku nielewa.
Yaani yeye anavyosema yeye kwamba Chama ni bora lakini usimfananishe na Allan Okello.
Amezungumza Chama ni world class. Wewe umesoma Kiingereza vizuri, unajua maana world class. Ni mchezaji mwenye daraja la kidunia. Amezungumza kwamba Allan Okello ni world class.
Amemzungumzia Chama.
Yeye anasema kama hauna UTI, yani ukichambua vizuri kinagaubaga Allan Okello na Chama, Chama msifie kivyake, Okello msifie kivyake.
Kwa hiyo juzi alikuwa na UTI.
Sasa yeye amefikiria kinagaubaga, yani kiupya.
Alifikiria upya. Kwa hiyo amemuondoa Chama kwenye world class. Mtazamo wake, lakini Chama anabaki kuwa darasa la viungo wengi wanaokuja kucheza ligi kuu ya Tanzania bara.
Kuhamia kwa Simba Sports Club katika uwanja wa KMC huenda ukatoa taswira nzuri kwenye zile mbio za ubingwa msimu huu. Bado ana matumaini, alama 5 si haba kumfikia mpinzani wake ambaye yuko juu sana, Young Africans.
Kwanza mnapaswa kuelewa, Simba hakukimbia KMC. Simba hakukimbia JKT. Uwanja wa JKT una matumizi maalum, matumizi ya kimkakati. Nina taarifa madhubuti kwamba uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo huenda ukatumika kwenye mashindano ya AFCON.
Uwanja
wa Meja Jenerali Isamuhyo huenda ukatumika kwenye mashindano ya AFCON. Kwenye mashindano ya AFCON. Na ile narudia mara tatu ili mkate. Kwenye mashindano ya AFCON.
Meja Isamuhyo.
Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo mkakati namba 1 wa kuja KMC huenda ukawapa Simba faida moja ya kuwasababisha kufunga magoli mengi kwenye mechi moja, kwa sababu uwanja ubora kati ya uwanja wa KMC na uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ni tofauti.
Simba kuondoka pale
KMC utabaki kuwa ni miongoni mwa viwanja bora kuliko ule.
Ndio.
Lakini vile vile mkakati wa Simba kuja KMC huenda ukawapa pressure wapinzani wake ambaye ni Young Africans kwa namna tunavyocheza kwenye hizi ligi zetu, kwa sababu ligi zetu hizi ama mechi yetu hizi zimekaa sana kitamaduni. Kwa hiyo ukikaa kwenye pressure huenda ikampa faida Simba kuliko mtu ambaye amehozi ule uwanja akiwa kama ni mpangaji namba 1, si ndio? Kwa hiyo inawezekana ni mahitaji hayo, lakini kila mtu ana ubora wake na kila mtu anapata matokeo yake. Vinginevyo ukikaa kwenye mfumo wa pressure unaweza ukapotea kwenye kiwanja chako.
Wanaonekana wamekuja kwa spidi sana, goli 4 tofauti na mpinzani wake ambaye alicheza siku ya Jumamosi alishinda goli 3-0.
Hata mpinzani wake alishawahi kushinda goli 5 pale. Kwa hiyo kila mtu tuacheze mechi zake.
Hata mpinzani wake
aliwahi kushinda goli 5 pale.
Lakini bado unawapa Simba na matumaini ya kuwa ubingwa.
Ligi bado ngumu. Nikiangalia features za mechi za Yanga na mechi ya Simba, Simba na features zaidi kuliko Yanga. Kwa hiyo kama Yanga akijichanganya huenda akaangusha alama, alafu huenda ikampa faida Simba Sports Club. Kama Yanga akijichanganya huenda ikampa faida Simba Sports Club kwenye mbio za ubingwa.
Unadhani imani waliokuwa nao Young Africans ya kushinda kwa kila mchezo inaweza ikawa ni miongoni na sababu kubwa ya wao kurejesha matumaini ya kwenda kutoa ubingwa msimu huu?
Wapi?
Young Africans.
Yes, malengo na mipango ni kuchukua ubingwa. Lakini lazima tuzungumzie pressure, lazima tuzungumzie na wapinzani watakaokuja mbele yake. Kila mtu anajua lengo la Yanga ni kuchukua ubingwa na ndio mipango yake halisi, na ana faida ya kuchukua ubingwa, yuko juu kwa alama 5. Lakini nazungumzia pressure, nazungumzia mifumo. Akijichanganya huenda akampa mpinzani wake nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu.
Tumzungumzie kocha Moli, mchezo wake wa kwanza, lakini pia vile vile anapata ushindi wa magoli 3 Dosa.
Ameanza vizuri, amepata matokeo, lakini vile vile pia amepata ushindi mkubwa. Lakini sisi ambaye tulicheza mpira mitaani tuna kitu tunasema hamasa. Yes, inawezekana wachezaji wamempa hamasa ama kocha ametoa hamasa. Nahitaji mechi 5, mechi 4 kufanya tathmini ya mwalimu ambaye ni Mourinho kwa ubora wake, ama ni wachezaji ambao wamempa hamasa kwenye mechi ya jana.
Jana umeziona ndondi zimepigwa wewe KMC.
Sio faida yangu hiyo.
Mashabiki wenzio wale.
Mashabiki wenzio.
Sio faida yangu.
Tena wengine ni majirani wenzio.
Chama lako wale.
Pale nyumbani kwenu akifanya hivi tu uko kwenu.
Ila chama lako.
Sio faida yangu hiyo.
Mashabiki wa chama lako wale.
Mashabiki wa Simba.
Chama lako.
Mimi chama langu Simba. Mimi chama langu Simba.
Unakaje?
Asante sana.